Ade, ni aje ni aje?
Niaje? Poa sana.
Kochonjo.
Niko poa.
Niko fiti bana. Ni mtaa mtaa tu kiasi hapa hivi. Tulia tulia bana. Mambo iko aje?
Niko poa tu, kung'ang'ana tu.
Kofi. Ng'ang'ana ng'ang'ana. Mimi nakwambia bana, jana si nimefanywa madhambi jana.
Na nini?
Na dogi. Jana dogi imenionyesha maneno bana.
Eh,
Silikuwa nikiteremka hivi pale hivyo chini.
wapi?
Si pale hivyo, pale ukienda pale hivyo kwa chief, pale hivyo kwa mteremko.
Eh, eh,
Na sikuwa na mbio, ilikuwa tu polepole na ride tu polepole bike.
eh.
Eh? Nikwambia sijui penye umbo ilitokea. Eh? Nilisikia tu mara moja ku.
Lakini hukuumia.
Huyo ni Mungu bana, sikuumianga. Nilikuwa poa.
Hapo, hapo.
Nakwambia dogi bana ili sijui na by the way, saa zingine hizi dogi hazifikiriangi zikivuka barabara.
Ah, ah,
Eh? Najua mimi hata sikuwa nimeiona. Ile unastukianga tu mara moja kitu imekuja ikakupita tu mara moja tu mbele hivi.
eh.
Nilisikia imenigongesha chini bana, bike ilienda ikaanguka kule kule na mimi nikaanguka side nyingine. Ah, sikuwa najielewa bana. Hmm?
Wa, bahati yako.
Nakwambia hapo ni saa God.
Hukutoka na alama.
Alama yenye nilitoka nayo tu ni ya kwamba hiyo umbo ilinifanya madhambi.
Eh.
Hmm? Lakini sikuumia hivyo.
Ah, yeah, yeah.
Hapo ndo nashukuru Mungu bana.
Eh.
Lakini mimi naambianga watu saa zingine, Naona barabara.
Mm.
Barabara be careful bana. Ujuangi nini inatokea mbele yako. Unaona? Sasa hebu niambie kama ningekuwa nimetoka mbio, labda naendesha bike mbio. Si hapo mimi ningeokotwa nikipelekwa mochari direct. Hmm? Lakini
Kama mimi nakuanga na alama hapa kwa uso. Iko wapi?
wapi?
Hapa.
Ilikuangushanga pia wewe.
Mimi nimeangushwa na umbwa, ndio maana unaniona na helmet.
Umbwa tu bado ndio ilikuangusha.
Ndio maana unaniona na helmet.
Ama ni ile umbwa iliniangusha ndio ilikuangushanga hata pia wewe.
Pengine iko na target.
Hii labda iko na katarget mahali.
Yeah.
Lakini mimi naweza sema ni kitu kimoja. By the way, hizi barabara zinakuwa na madhambi. Hizi barabara ukiendesha bike yako bana, kuwa careful bana.
Mm.
Eh? At least peleka ile mbio unaweza kucontrol in case kitu ikutokee mbele ama ni aje?
Anything. Mm.
Hmm? You never know, labda kuna kitu inaweza tokea tu pale mbele, labda umekimbia mbio yako, inakuja inakuangusha, na ikikuangusha mambo yako inaishia hapo. Lakini sasa kama umeenda polepole, at least you can control it wakati noma imetokea ama ni aje? Hmm?
Yes, ndio.
Sasa mi kama nakwambia wakati niliangushwa na dogi pale, si unajua ilinitega na ndio nilisimamisha bike yangu.
Eh,
Si ati nilikuwa nimekimbia, lakini hiyo ndio ilifanya ilikuwa brake ya bike yangu.
eh,
Niligonga bike ikasimama ikaanguka huko na mimi nikaanguka side nyingine. Unajua nilifanya aje?
eh,
Wakati nilianguka chini, kwanza nilifanya mikono hivi kwanza.
eh.
Eh? Na nikarusharusha miguu pia, nione kama kuna mguu imevunjika.
Ulikuwa na customer.
Wewe.
Ulikuwa na customer.
Sikuwa na customer, nilikuwa peke yangu tu.
Ah, uko na bahati sana.
Nikarusharusha mkono hivi kwanza.
Eh,
Na nikarusharusha mguu hivi nikaona zote ziko sawa, ziko na nguvu.
eh.
Nikajua ah, Ngai ni ateithia. Hapa Mungu amenisaidia.
Ah, eh.
Lakini ingekuwa noma. Hii?
Mm.
Sasa mimi nasema wacha tu niseme ya kwamba wasee bwana, wasee wa boda huko nje, kama uko na bike yako kwa barabara bwana, at least jaribu ku maintain. Acha mbio, acha maharaka, hata kama customer amekuita, enda tu polepole utamfikia ama ni aje? Utamfikia na mambo itakuwa shwari. Speed always kills. Huwa inaua, huwa inamaliza.
Mm.
Ukienda mbio itakumaliza bwana. So ni vizuri tuangaliane, nikuangalie uniangalie, nikufunze unifunze. Barabara iko na mengi na pia inatufundisha mengi.
Mm.
Tukiendelea kuride kwa barabara tunajifunza mengi pia. Ama ni aje? Na si ati kila mtu tu anatoka kule anachukua bike yake ati ameingia kwa barabara. At least bana, ujue ukiingia kwa barabara na bike, ujue ya kwamba wewe ni body ama ni aje?
Wewe ndio body.
Wewe ndio body ya bike.
Mm.
Na ukiwa body ya bike, ukianguka na bike, sio bike itaumia, wewe ndio utaumia. Kitu ingine inafaa tujue, unaona bike ikiumia, inaendanga wapi?
Mm. Eh, garage.
Garage. Inatengenezwa, si ndio? Inarudi wapi? Kwa barabara, kwa barabara.
Kwa barabara.
Inaendelea na kazi yake. Wewe saa hii ukivunjika hiyo mguu ama saa hii ugongwe ukufe, wewe tumesahau na mambo yako ama ni aje? Ukivunjika mguu yako ama mkono yako, hiyo ni alama umeshajiwekea that you will never forget kwa maishani mwako. So ni vizuri tunajiangalia nayo maisha itaendelea kwa njia ambayo inafaa ama ni aje?
Mm.
Tunawapenda sana bwana, lakini tuendelee kujiangalia tukiwa kwa barabara. Alafu tukiongeza kwa hiyo pia, Sir God aendelee kufanya nini? Kutuprotect bana. Ukijiprotect pande yako na Sir God anafanya nini? Anakuprotect side yake. Naye maisha inaendelea kwa njia ambayo ni poa. Haya mambo itaendelea kuwa shwari. Kimoja brother, tutaongea.
Safi tu.
Fiti fiti.